Jambo mwanafunzi na karibu katika video yetu ya leo. Tunaangalia insha ya KCSE 2024, swali la lazima ambalo lilikuwa ni: wewe ni kiongozi wa kikundi cha vijana cha Mwangaza katika kaunti ya Tazama. Andika hotuba kuwaeleza vijana umuhimu wao katika kuchangia maendeleo kwenye kaunti hii. Kwa hivyo mambo ya kuzingatia ni kuwa hii ni insha ya hotuba, hivyo ufuate muundo wa hotuba na maudhui lazima yawe 8. Haya, hivyo basi kichwa kitaje hatibu, wanaohutubiwa na kiini cha hotuba. Ukimalizia pale unaenda kwa utangulizi ambao unabainisha salamu huku ukirejelea itifaki, yaani kutambua husika na vyeo na pia wewe mwenyewe kujitambulisha. Baadhi ya maudhui ambayo utakayoangazia ni vijana kuhusika katika utunzaji wa mazingira, kushiriki katika michezo mbalimbali, kujiinua kibinafsi na kuinua uchumi wa kaunti, vijana watumie mapato yao kuwekeza kwa manufaa yao na ya kaunti, vijana washiriki katika kilimo ili wakabiliane na changamoto ya kaunti kujitosheleza kwa chakula. Pia kuna kuunda vikundi vya kujisaidia na kudumisha usalama, kila mmoja awajibike katika kulinda usalama wa kaunti yetu. Sita, kuna kuwaelimisha wenzao kuhusu umuhimu wa kudumisha usalama katika kaunti, washiriki katika harakati za kuelimisha umma kuhusu afya bora, kuhamasisha vijana wenzao na umma kuhusu umuhimu wa kudumisha maadili mema kama vile kukinga dhidi ya ufisadi. Ukimalizia hivyo, ni vyema kutamatisha hotuba kwa kutoa muhtasari wa yale ambao umeangaziwa na kutoa shukrani kwa hadhira, kwa ile hadhira lengwa. Usisahau kulike na kusubscribe video yetu, na pale kwa description kuna video ambayo inaelezea hotuba ama kuandika insha ya hotuba kwa kina. Shukran.